Tutaenda kujifunza katika somo letu linalosema kuomba wakati wa kufunga. Kuomba wakati wa kufunga. Tusome msomaji.
Kuomba wakati wa kufunga. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Kitabu cha Luka 2 mstari wa 37, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 21, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Amina.
Amina.
Mpigie Yesu makofi. Kuomba wakati wa kufunga. Watu wengi wakiwa katika kufunga waga wanaharibu mafungo yao.
Ndio.
Wanayaharibu kwa njia gani? Kwa njia ya kujinung'unikia, kulalamika, kuyaona yale majukumu alionayo ni makubwa, yamezidi nguvu zake. Amina.
Amina.
Wanayaua mafungo yao, wanayaharibu maombi yao.
Kweli.
Mtu unapofunga, wakati unapofunga ni furaha kwako, kwa maana hujalazimishwa, hujafosiwa.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ni kwa hiari yako na kuirejesha haki yako.
Ndio.
Sasa kama ni hiari yako na kuhitaji kuirejesha haki yako, inatakiwa wewe utambue majukumu lazima yafanyike na lazima kila jambo lifanyike.
Ndio.
Huwezi kusema kwa kuwa nimefunga sasa jambo hili nisilifanye, litakaa hapo hapo litakusubiri. Lazima ulifanye.
Ndio.
Na lazima ulitimize.
Ndio.
Ili mambo mengine yapate kuendelea.
Amina.
Na maombi yako yapate kuendelea.
Amina.
Katika wakati wa kufunga lazima mwili wako utakuwa na hali fulani ya kuishiwa nguvu, kutokuwa na uwezo, kudhoofika kiasi, kwa sababu masaa ya kula yanapofika unakuwa huwezi kula.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tunaangalia katika Luka, anatuonyesha mjane. Amina, amina.
Amina.
Aliyekuwa katika hekalu akidumu katika kuabudu na kufunga na kuomba usiku na mchana. Mtu huwezi kuomba usiku na mchana. Yaani mwili wa binadamu hauwezi kuomba usiku lakini roho inaweza kuomba ndani ya miaka yako yote ya kuishi.
na mchana, Kweli.
Kwa sababu roho hachoki wala hasikii udhaifu.
Ndio.
Ila mwili unachoka na unasikia udhaifu. Mafungo haya ambayo tuko nayo katika mwezi huu ni kufunga kwa sababu ya mambo ya nyumbani. Kwa hiyo lazima tunyamazishe mwili, roho ipate nguvu ya kueleza mambo ya nyumbani.
Amina.
Sote tunapoenda kumtafuta Mungu kwa bidii ni kwa sababu mambo ya nyumbani yamevurugika.
Kweli.
Mambo ya nyumbani hayajatengamaa.
Ndio.
Kwa hiyo haya maombi tuliyo nayo ni kwa ajili ya roho itetee familia, itetee nyumbani.
Amina.
Kwa maombi.
Amina.
Hapa anaposema alikuwa akiomba usiku na mchana huyu mwanamke, si kwamba alikuwa anaomba usiku na mchana kwa mwili, kwa roho. Amefunga halafu roho yake inaomba. Amina, amina.
Amina.
Unaposikia hali ya kuwa dhaifu wakati wa kufunga, ujue roho yuko kwenye maombi. Sijui unanielewa? Yaani unapokuwa katika kufunga ukasikia mwili umekuwa dhaifu, amina, amina, ujue roho yuko katika kufunga.
Amina.
Roho akisharudi unasahau kama ulikuwa umefunga. Unaweza ukapitiliza hata kufungua, ukaenda mpaka saa 2 saa 3 haujafungua, kwa sababu roho amerudi na ameushibisha mwili, kwa sababu chakula cha mwili ni neno la Mungu. Muongeze tena Yesu makofi. Chakula cha mwili ni neno kwanza.
la Mungu Ndiyo.
Chakula cha roho milele ni neno la Mungu. Mwili una vyakula vya aina mbili: vyakula tunavyolima na chakula cha neno la Mungu. Lakini ili mwili upate neno la Mungu, lazima roho aombe, neno la Mungu lije ndani ya mwili, liponye mwili.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Tukiangalia katika Mathayo, Kristo jibu analowapa wanafunzi anasema, lakini kwa namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba.
Ndiyo. Amina.
Alikuwa anawapa jibu la namna gani? Ni kwamba walienda wakakutana na mtu mgonjwa mwenye pepo la kifafa. Amina, amina.
Amina.
Walipokutana naye wakashindwa kuliondoa lile pepo la kifafa. Kristo alipofika, yule mwenye mgonjwa akamwambia Kristo, tazama nimeleta mgonjwa wangu hapa. Amina, amina.
Amina.
Wanafunzi wako wameshindwa kumuondoa huyu pepo, na anamtesa mgonjwa na kumgaragaza. Akawaambia imani yao ni ndogo. Likawauma, kwa sababu unaniambiaje imani ni ndogo na kati na mimi nimeamini nimekuja. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Lile neno alilolisema, nitakaa nanyi mpaka lini henyi wenye imani haba, lile neno liliwaumiza mitume. Baadaye wakiwa peke yao wakamuuliza, mbona sisi tulishindwa kumtoa yule pepo? Ili arudie lile neno la kwamba imani yenu ni haba. Hakulirudia, bali akawaambia kwa namna hiyo, kwa kuomba tu haiwezekani, ila kwa kufunga na kuomba. Kumbe unapofunga wewe uliyezaliwa na mwanamke, roho mwili wako na nyamaza. Amina, amina.
Amina.
Roho anapata nguvu. Roho anapopata nguvu anapenya katikati ya giza la adui kwenda kusemezana na Mungu wako. Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo kwa kufunga na kuomba uchumi unawezekana.
Amina.
Kwa kufunga na kuomba maisha yanawezekana.
Amina.
Kwa kufunga na kuomba jambo lililozito linawezekana kufunguka.
Amina.
Kwa kufunga na kuomba kila kilichokwama kinawezekana kuja.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kinawezekana kutendeka.
Ndio.
Kinawezekana kufanyika.
Ndio.
Kinawezekana.
Ndio.
Maisha sio elimu. Maisha ni akili ya Mungu aliyoitia ndani ya binadamu.
Ndio.
Kuna wenye elimu na hawana maisha.
Kweli.
Kuna watu wana vyeti, ma PhD, mavyeti ya degree, lakini hawana kazi.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo maisha kufanikiwa si elimu. Hapana, ni Mungu akili aliyoitia ndani yako. Ikifunguka, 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 dirisha la mafanikio liko pale.
Ndio. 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 Amina.
Mlango wa mafanikio ule pale.
Amina.
Akili ile ikifunguka, maana ile akili ina survive kuliko maisha ya binadamu.
Ndio. Kweli.
Hiyo akili ina nguvu kuliko akili ya binadamu.
Ndio.
Ina uwezo kuliko mawazo ya binadamu.
Ndio.
Na shetani ndika ameteka hapo katika akili ya Mungu aliyoitia ndani ya binadamu, kuvitawala vyote vilivyoko chini ya jua, vinavyoonekana na visivyoonekana.
Onekana.
Watu wanasema pesa ni ya shetani. Hapana. Maandiko yanasema mali na fedha na vyote ni vya nani?
Ni mali ya Bwana.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wanasema kamsema wako kwa sababu wanajua wewe pasipo kumwendea shetani hautapata. Lakini akili ya kimungu yaliyotiwa ndani yako ikifunguka, nakwambia unapata katikati yao wanaona.
Ndio. Amina.
Unafanikiwa katikati yao wanaona.
Amina.
Waliokudharau wanakuheshimu.
Amina.
Waliokung'onga wanakukimbilia.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Unajua mtu ukimwambia akili ya kimungu Mungu aliyoitia ndani yako ni gumu. Ndio maana wanafunzi walishindwa kutoa pepo. Akasema kwa namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Maana yake nini? Ni kwamba kuna jambo ambalo ni zito kwako, akili yako haiwezi kuvuka. Lakini ukifunga akili ya Mungu ikafunguka, hakika maisha yanaonekana.
Amina.
Mlango unapatikana.
Amina.
Maisha yanaanza kuwa mapya.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Muuza karanga akajenga gorofa.
Muuza karanga Akajenga gorofa.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Kwa sababu akili ya Mungu ikishafunguka, basi umezidi viumbe.
Ndio. Kweli.
Umevuka akili ya viumbe.
Amina.
Manake mganga anayetumia kiumbe kuzungumza na watu umemzidi nguvu.
Amina.
Mchawi anayetumia jini kiumbe umemzidi nguvu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Manake anapokuja kuzuia watu wasikuwezeshe anashindwa.
Amina.
Anapokuja kuzuia usifanikiwe anashindwa.
Amina.
Ninayekwambia nina macho na tazama.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji tusikie.
Maombi ya kufunga ni kumwomba Yesu Kristo mkombozi
Ndiyo.
Ayafunge malango ya tabu yaliyofunguliwa na shetani ili akutese. Kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maombi ya kufunga. Amina, amina.
Amina.
Kumwomba Yesu Kristo mkombozi ni kwa ajili ya kufunga milango iliyofunguliwa.
Ndio. Amina.
Hauwezi kufunga mlango uliofungwa. Lazima ufunge mlango ulio Mtu ili asifanikiwe, shetani umchonganisha na Mungu.
funguliwa. Kweli.
Mnanielewa Kiswahili?
Ndio.
Shetani umchonganisha na Mungu. Na kisha kumchonganisha na Mungu kwa kutumia wazazi au kwa kutumia mtu baki. Amina, amina.
Amina.
Na kisha mchonganisha ile milango ya mbinguni ufunga, ili Mungu asimtazame, kama maandiko yake yanavyosema, nitageuza uso wangu nisiwatazame, alafu nije nione mwisho wao utakuwaje. Amina, amina.
Amina.
Na kisha funga ile milango, shetani huleta milango, ingiza milango yake ya kukutesa. Anakutengeneza marafiki wasiofaa, marafiki wa kukufiriki.
Ndio.
Anakutengenezea watu ambao watakaa karibu na wewe wenye milango ya kuingia gizani.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Akisha kusogezea wale watu, wanakuja kuonekana wana msaada na wewe. Amina, amina.
Amina.
Mwingine anakwambia nenda kwa mtaalamu huyu atakusaidia, nenda kwa mganga huyu atakusaidia, nenda kwa mtu huyu atakusaidia, nenda kwa mganga huyu atakusaidia. Wale ni mawakala wametengenezwa wazidi kukushindilia huko kwenye milango ya kuzimu.
Kweli.
Mwisho wa siku wewe unazidi kupotelea. Sasa unapofunga kuomba, unaomba Yesu afungue. Yaani unapofunga unaomba Yesu afunge ile milango ya kuzimu. Amina, amina.
Amina.
Alafu afungue milango ya mbinguni iliyofungwa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Manake unapofungua unafungua milango ya mbinguni iliyofanyaje? Iliyofungwa. Amina, amina.
Amina.
Na inapofunguka ile milango, ndipo Mungu anakurudia kukupa upya, kukusaidia upya, kukuongoza upya, kukupa njia mpya.
Amina. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Na mtu yoyote pasipo Mungu kuhusika kwenye maisha yake, hamna kitu atafanya.
Kweli.
Hamna.
Ndio.
Hata uwe nani, hata uwe na elimu. Hao watu wenye elimu wa mabunge na nini wanateseka kwenye maisha yao, wagonjwa, wana shida.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na hakuna mtu yoyote aliyoko chini ya jua asiyekuwa na imani. Wote wana nini?
Wana imani.
Wana imani. Ila imani yako unaishindilia wapi? Yaani imesimama wapi? Amina, amina.
Amina.
Unasikia mtu anakuambia wewe una imani, mwambie hapana, mimi nina imani. Imani ninayo. Ila imesimama wapi? Kama imesimama mahali pasipo na kitu, apata kuwa na kitu.
Ndio.
Na wewe hautakuwa Na kitu.
na kitu.
Ikisimama mahali palipo na Yesu, na mambo yako yote yanapendeza.
Amina.
Ikisimama mahali palipo na miungu, na miungu itakuweza.
Kweli.
Hauwezi kupiga simu ambaye huna namba yake, japo una line kama alionayo. Una Voda, ana Voda, lakini kama huna namba yake huwezi mpigia.
Ndio.
Sisi tukija kwa Yesu tumefuta namba za shetani.
Amina.
Hawezi kututesa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Daudi anasema walipougua wao, nguo yake ikafanyika kuwa gunia. Lakini maombi aliyoomba yeye yalimrudia wapi? Kifuani mwake. Kwa nini anasema hivyo? Walipougua. Hebu sema walipougua.
Walipougua.
Kuna watu ambao wakiugua katika familia yako, baada ya kuomba wewe unalia kwa sababu yao. Yaani badala ya uombe mambo yako yafunguke, unaomba kwa sababu yao. Hata tunaposemaga tunaingia kwenye kufunga, kuna wengine wanafungia dada zao. Amina.
Amina.
Huwezi kumfungia mtu ili afunguke, na wakati wewe mwenyewe umefungwa. Yaani wewe umefungwa alafu unamfungia mtu afunguke, haiwezekani.
Ndio.
Haiwezekani.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mimi siwezi nikakuombea ufunguke wakati shetani mimi ananitesa. Lazima kwanza nimshinde shetani, ndipo nimtenganishe na wewe.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unakuta mtu anaingia kwenye maombi, anaomba, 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 anageuza maombi, anamuombelea kaka yake. Kaka yangu afanikiwe, atoke kwenye huo ufukara, hiyo shida inayomtesa. Huyo mwanamke ambaye ameniambia eti anamtesa, aachane naye, namtenganisha naye. Wewe unajua kwa nini alimpenda? Malaika akishuka akakuuliza alimpendea nini, utaeleza? Amina, amina.
Amina.
Yaani unakuwa unaharibu muda wa kuomba.
Ndio.
Muda wa kuomba ni wa kuwa serious na mambo yako.
Kweli.
Yakifunguka ya kwako pap, wale wote watakuja kwa ajili ya kuhitaji msaada. Angalia mtu aliyefanikiwa, anakufuata wewe au wewe unamfuata? Wewe unamfuata. Sasa wewe ukifunguka, ndipo wale wote watakuja, wala hautawaita, wala hautawaambia. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu shetani kazi yake ni kutumaga mawakala. Akiona umefunguka, lazima amtume dada yako, Ni wa kwanza aje kwako. Atakuja kama wakara. Akifika ananaswa kwenye ile nuru, ule ufalme unaanguka.
Amina.
Anabaki na wewe.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Anatuma mwingine, akifika ule ufalme unaanguka, anabaki kwako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Lakini ukisema familia wote tuokoke twende, utachoka. Yaani utachoka. Utasema huo wokovu siutaki tena. Sitaki kabisa kusikia wokovu. Kwa sababu dada yako anataka kuona kwanza kwako afya yako imetengamaa, uchumi wako umenyoka, kazi zako zimeonekana, watoto wako wananawiri, nyumba yako ina furaha, ndipo aje.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini ukimwambia twende dada, usipoenda mimi kwa kweli hatutakuwa rafiki, anakwambia haya nenda bana, nenda. Amina, amina.
Amina.
Lakini akiona mambo yamenyoka, anakuja mwenyewe kwa amani, kwa furaha, kwa nguvu.
Ndio. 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 Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Wala hata sita sita, anakuja mwenyewe.
Kweli.
Kwa hiyo unapoingia kwenye kufunga, unapoingia kwenye nafasi ya kuomba, dili na mambo yako. Dili kwanza mambo yako yafunguke. Alafu yakifunguka ndipo utaona, ndipo utaona. Wala hutamwambia dada njoo nitembelee, atakuja mwenyewe na miguu yake.
Hapana. Ndio.
Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina. Kwa sababu ukiingia katika kuomba ukataja mambo yako, ndipo Mungu anaamua kukusaidia.
Amina.
Sasa watu wengine wakiingia kuomba, badala ya kuomba yeye anakemea mapepo. Nakemea mapepo, nang'oa mapepo, na yale yaliyomshika shangazi, na yale yaliyomshika mjomba. Huko sio kuomba, ni kukemea.
Ndio.
Kukemea na kuomba ni vitu viwili tofauti. Kukemea ni kuingia vitani.
Ndio.
Kuomba ni kuhitaji. Yesu asikie hitaji lako. Nyumbani mwako nataka paweje. Amina, amina.
Amina.
Hebu sema mimi ni nyumba.
Mimi ni nyumba.
Sema mimi ni nyumba.
Mimi ni nyumba.
Hebu muulize mwenzako, unajua vizai nawe kuaga ndani ya nyumba?
Unajua bidhaa inayokuaga ndani ya nyumba.
Amina, amina.
Amina.
Nyumba ambayo wanalala njaa ni pagara.
Kweli.
Nyumba isiyokuwa na choo ni pagara.
Ndio.
Nyumba isiyokuwa na vitu vya samani ni pagara.
Ndio.
Hivi mnanielewa Kiswahili?
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Nyumba ina kila kitu.